Mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kuunda tume maalum itakayofanya tathmini ya kina kuhusu fidia walizolipwa wananchi waliopitisha uwekezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo ya Fumba, Nyamanzi, Dimani na Bweleo ili kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake stahiki. Dr. Mwinyi amesema tume hiyo itapitia na kuhakiki fidia zote zilizolipwa kwa wananchi kwa lengo la kujiridhisha kuwa kila anayestahiki amelipwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Ametoa ahadi hiyo alipokuwa akizungumza na wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa michezo Dimani, mkoa Mjini Magharibi Unguja, ambapo wananchi wengi walieleza kutoridhika na fidia walizopokea baada ya kupitisha mradi wa uwekezaji na maendeleo katika maeneo yao.
Na nataka nikuahidini kwamba tutayafanyia kazi ili muweze kupata haki zenu. Moja katika mambo ambayo lazima tuyafahamu ni kwamba nchi zinahitaji maendeleo, na maendeleo ndani yake kuna changamoto za maendeleo. Mathalan, nitoe mfano. Mimi nilikuwa mkazi mwenzenu wa eneo hili, nimekaa Bweleo, nimekaa Fumba. Nafahamu tatizo kubwa la maji lilokuwepo katika maeneo haya. Lakini leo ukitaka kupitisha maji, maana yake utaathiri watu. Lakini hakuna njia, huwezi kupitisha bomba la maji kama katikati ya njia kuna nyumba ya mtu, lazima itoke. Kwa hivyo haya tunayoyazungumza hapa ni changamoto za maendeleo. Sasa changamoto hizi ni lazima tuzifanyie kazi, lakini ninafurahi kusema kwamba wote waliozungumza hapa walichotaka ni wapate haki yao, sio kwamba wanayapinga yale maendeleo. Hili ni la msingi sana. Nchi yetu itahitaji maji, nchi yetu itahitaji bandari, nchi yetu itahitaji viwanja vya mipira, nchi yetu itahitaji kila aina ya miradi ambayo inahitaji ardhi. Kwa hivyo ni muhimu tukubaliane kwamba wakati ardhi hizo zinahitajika, wananchi wawe tayari kuzitoa na wao serikali itasimamia haki zao. Kwa hivyo ndugu zangu, nimekusikieni vizuri na nadhani wengi, karibu wote waliozungumza hapa, sikusikia aliyesema anataka skuli ya ghorofa wala kitu kingine. Nimesikia tu swala la fidia, fidia, fidia. Kwa hivyo na mimi wacha nijikite kwenye fidia. La kwanza, nakupeni ahadi ya kuunda kamati au tume ya kuja kuhakiki zile fidia zote ambazo zimetayarishwa, kwa sababu kilio kilichokuwepo ni kwamba watu wamepunjwa. Sasa kama watu wamepunjwa, tuje tuhakiki, taunda kamati maalum ije ihakiki katika maeneo yote haya, kwa ule mradi wa chuo kile cha Madras, kwa mradi ule wa uwanja wa mpira, kwa mradi wa bandari ya Fumba, alimradi kila sehemu penye tatizo tuje tuhakiki watu walilipwa nini na wanastahili kulipwa nini ili tuliweke sawa.
Dr. Mwinyi amewataka wananchi kushirikiana na serikali katika kudhibiti udanganyifu unaofanywa na baadhi ya watu wakati wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikiwemo kujenga haraka au kuotesha miti kwa lengo la kudai fidia, jambo ambalo halikubaliki kisheria. Aidha, amewahakikishia wananchi kuwa serikali na yeye binafsi hataridhia mtu yoyote kudhulumiwa na kila anayestahiki atalipwa fidia yake kwa mujibu wa eneo analomiliki. Amesema lengo la serikali ni kuwaondoa wananchi katika umaskini na sio kuwatia umaskini. Hali kadhalika, Dr. Mwinyi ameagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na masheha kuhakikisha wananchi wanapatiwa elimu kabla ya kutekelezwa kwa mradi yoyote ya maendeleo, sambamba na kupiga picha za maeneo husika ili kuweka kumbukumbu sahihi zitakazosaidia kuepusha migogoro ya ardhi.
Lakini ndugu zangu, niseme vile vile kwamba muisaidie serikali. Kwa nini? Kwa sababu inapotokea tu kwamba kuna mradi unataka kuanza sehemu, wananchi wakapata habari, kuna ndugu zetu sisi wanaokwenda haraka haraka kuweka foundation za nyumba ili waje kulipa foundation. Wako watu ambao wanaenda kuchukua miti sehemu nyingine, wanakuja kuifukia haraka haraka ili tathmini ikifanyika wapewe fedha za miti ile.
Hayo yapo na nyie mnajua. Tunakuombeni, tukitaka jambo hili liende vizuri, ili miradi isije ikavuka thamani ya ule mradi kwa fidia. Manake wakati mwingine, mathalan nitakupeni mfano tu. Kuna barabara tulitaka kuijenga sehemu, ile fidia yake ni kubwa kuliko hiyo barabara, nikasema tuache. Sasa anayepata shida nani? Wanaotumia ile barabara kule. Kwa hivyo ndugu zangu, tusaidiane. Hili swala la watu kwenda kujenga foundation usiku usiku lipo. Tusaidiane kuwadhibiti. Sie tuliokuweko mjini hatuwaoni wala hatuwezi kuwadhibiti. Nyie mliokuweko pale mwadhibiti, ili tunapokuja sasa kufanya tathmini isije ikaonekana fedha ni nyingi mno, hata wale wenye stahiki ya kikweli wakakosa au wakachelewesha. Ndio haya yanayotokea sasa hivi. Watu hapa, kuna watu wamefanyiwa tathmini kama huu mradi wa maji aliokuwa anazungumza kijana huyu. Mradi wa maji si wa leo, wa muda mrefu sana. Lakini kwa nini mpaka leo hawajalipwa? Ni kwa sababu kuna watu waliingia katikati hapa. Ilipokuja kupigwa tathmini ikaonekana fedha nyingi mno, wakasema turejee kufanya. Ndio maana huyu kijana anasema hii tathmini ya 4 inafanyika 2001, 2021, 2022, 2023, 2024. Yeye anasubiri tu. Lakini ni kwa sababu kuna watu walikuja wakaanza kujenga katika hayo maeneo ili waje kulipwa fidia. Kwa hivyo hili mtusaidie kulidhibiti. Lakini mimi ninachoweza kusema kwenu, ahadi yangu ni kwamba niliwahi kusema siku za nyuma, narejea maneno haya, mtu yoyote kudhulumiwa haki yake, nabeba mimi hiyo dhima, nitahakikisha watu hawadhulumiwi. Lakini mnisaidie na nyinyi kuhakikisha kwamba wale wajanja wajanja wale wanaosikia kuna fidia sehemu wakawahi kujenga jenga, mtusaidie kuwadhibiti. Ndugu zangu, mambo yanayokuja kujengwa huku, na kwa nini haya yote yanatokea Fumba, Dimani, Bweleo, Nyamanzi? Ni kwa sababu ndio sehemu ambayo iko karibu na mjini. Miji huwa inapanuka. Mjini hapa pameshajaa sasa hivi, Chukwani na Mazizini na kushajaa, mji unakuja huku sasa. Kwa hivyo wakati mji huku sio shamba tena. Kuna wakati huku kulikuwa shamba, huku si shamba tena, huku ndio mji mpya unapokuja, na ndio maana yanatokea haya. Kwa hivyo sisi kama serikali tuko tayari. Mama yangu yule mmoja aliyesema hapa kasema vyema sana, kasema lengo la serikali, na nataka niwaahidini, lengo la serikali si kuongeza umaskini. Lengo la serikali ni kuwapunguzia wananchi wake umaskini au kuwaondolea kabisa. Kwa hivyo hatutaki sisi tuje tumuondolee mtu shamba au tumuondolee nyumba yake, tumuache azidi kuwa katika umaskini. Yule bibi kasema vizuri, kasema yeye mtaalamu wa kufuga kuku, tunapomtoa sehemu tumpe fidia basi ikamfanye aweze kuendeleza maisha yake, na ndicho na sisi tunachotaka ni hicho hicho, aweze kuendeleza maisha yake. Kwa hivyo tutakuja tutoe fidia stahiki ili muweze kuendesha maisha yenu, ili kesho na kesho kutwa maendeleo yatakayokuja huku muishukuru serikali, maana maendeleo yatakayokuja huku ni makubwa. Leo tunazungumzia miji, sio kitu. Ukisikia huo uwanja wa mpira si uwanja peke yake, kuna mambo mengi yanazunguka huo uwanja. Kuna mahoteli, kuna mahospitali, kuna vitu kadha wa kadha. Hiki chuo cha Madras sio chuo peke yake, vikija vyuo vingine tunavyoelekeza katika eneo hilo hilo, maana yake utakuwa ni mji wa vyuo. Huku tunatengeneza miji. Lakini ninakubaliana na nyinyi, si haki kwa serikali kuja kutengeneza miji halafu waliokuwepo wasipate fidia stahiki. Na kuhakikishieni, maadam nyote mmezungumzia swala la fidia, tutakupeni fidia stahiki kila mmoja wenu. Lakini inaonekana pia kuna tatizo ambalo amelisema Bwana Majura pale kwamba pengine mazungumzo hayafanyiki. Watu wanaamka wanaona mabango, watu wanaamka wanaona watu wa idara ya ardhi wanapima, watu wanaamka wanaona X zishawekwa. Mazungumzo hayafanyiki. Nataka niwatake viongozi wote wa ngazi zote, kuanzia masheha, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, Kabla ya kufanya lolote linalohusu mradi wa maendeleo, kaeni na wananchi, mwape habari, watambue kinachokuja, mwaeleze vizuri nini kinachokuja na fidia ifanyike, na mara zote chukueni picha mapema. Tatizo kubwa tunalolipata ni kama alosema kijana mmoja hapa, kasema yeye miti yake ishaondolewa, sasa hiyo fidia mnaenda kuifanyaje? Mimi ninachosema na nilishasema hili na rejea kusema, sehemu yoyote ambayo tunatakiwa kuweka mradi, jambo la kwanza iwe kuchukua picha, tena ile picha ya drone kwa juu, tuone nani kajenga, nani ana mti pale. Wale wanaokuja kubambikia tutakuwa tumeshawaondoa kwa hatua hiyo. Lakini wale ambao wana haki, baada ya greda lishapita, tusiwakoseshe haki zao. Kama huyo mzee alikuwa na miti, miembe, minazi, vitu gani, huyo kijana na nyumba mbili na foundation yake imegeuzwa ofisi, hajalipwa, hii si haki. Hilo ni wazi kabisa. Kwa hivyo tunasema hayo tutayaweka sawa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutende haki. Maana tu tunamwogopa Mwenyezi Mungu, tusije tukaondoka na dhima ya watu kudhulumiwa. Hilo nataka nikuhakikishie. Ndugu zangu, kuhusu mzee wetu mmoja alizungumza kuhusu wavuvi na uvuvi haramu unaoendelea, na akaomba barabara mpaka ya kule sokoni na soko la samaki likamilishwe. Nataka kumwambia kwamba yote haya nimeyapokea. Hii ni Fumba, eh? Fumba hii. Yeah. Yote na yote madogo haya, hakuna kubwa hapa. Soko la samaki mmeanza kwa nguvu zenu, serikali itatia nguvu kumaliza. Barabara tushazijenga nyingi huku, kuivuta tu kutoka pale ilipo mpaka sokoni haiwezi kuwa jambo la tabu, tutaikamilisha. Na hili swala la uvuvi haramu tutaendelea kutoa elimu kwa wavuvi ili wasitumie nyenzo haramu na wajue kwamba kuna maeneo yaliyohifadhiwa, na lengo lake si kuwakosesha kipato. Lengo lake ni kuhakikisha mazalia yanalindwa ili wao wapate kipato ambacho ni endelevu. Ukiharibu mazalia, maana yake au samaki wenyewe utakosa. Kwa hiyo hili nalo tushirikiane. Mmoja hapa alisema kwa kawaida kama kuna maeneo ambayo yanajulikana kama ni ya serikali na watu wanaokaa katika maeneo hayo hawana hati, hawana chochote, lakini kwa sababu wamekaa muda mrefu tunawatambua, na ndio maana tunawalipa fidia. Tunatambua wazi kwamba wanaweza kuwa hawana chochote mkononi, lakini wamekaa muda mrefu, wanatambuliwa na ndio maana wanalipwa fidia. Mpaka hivi tunavyozungumza, karibu sehemu nyingi sana ambazo tunaziita za serikali, lakini watu wanalipwa fidia kwa sababu ya kukaa kwao tu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili tutaendelea kulitimiza kwa njia hiyo. Naomba nimalizie kwa mara nyingine tena kusema ili moja la mwisho la mzee wetu yule alozungumzia mambo ya wastaafu wa idara maalum za serikali. Nimeipata barua yenu inayolalamikia mahesabu ambayo hayakupigwa vizuri kupata pensheni zenu. Nimeshawapa wahusika wafanyie kazi malalamiko yenu, wataniletea taarifa, na kama kweli mlidhulumiwa katika upigaji wa mahesabu mtapata haki yenu. Kwa hivyo hili nalo, wala msiwe na wasiwasi, taarifa hizi zimeshanifikia na tayari nimeshazikabidhi kwa wahusika wote, wakae pamoja wafanyie kazi. Kama kuna mapungufu yalitokea katika upigaji wa hesabu tutarekebisha, na kama hakuna mapungufu mtaitwa muelezwe kwamba imepigwa hivi na ndivyo inavyotaka kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu, nimalizie kwa mara nyingine tena kukushukuruni sana kwa kupata nafasi hii ya kubadilishana mawazo na nyinyi. Nadhani hili swala la fidia ndio limekuwa swala kubwa katika maeneo haya, na mimi nataka nikuhakikishieni kama nilivyosema hapa kwamba hatutaacha mambo yaende tu. Tutahakikisha kwamba hii timu tutakayoiunda kwa haraka iwezekanavyo inakuja kufanya uhakiki na tathmini ya kila mtu aliyoathirika ili aweze kupata haki yake anayostahili. Kuhusu ajira, tutalisisitiza kwa wote wanaoweka miradi yao ya maendeleo huku, iwe ya serikali iwe ya sekta binafsi, Basi wa kwanza kuwapa ajira wawe vijana wetu wa maeneo yanayohusika.
Ametumia fursa hiyo kuwaomba wananchi kumpa ridhaa ya kuendelea kuiongoza Zanzibar kwa awamu nyingine ili aweze kukamilisha utekelezaji wa ahadi zake na kuleta maendeleo makubwa zaidi kwa wananchi.
Tarehe 29 tuna jambo letu, na kama tunavyosema tunataka amani itawale. Tarehe 28 sio siku yetu. Tarehe 28 ni siku ya watu maalum. Kama wewe huko katika kundi hilo, usitoke kwenda huko kunakotakiwa watu hao kwenda. Fanya shughuli zako, subiri tarehe 29. Tarehe 29 sisi Chama cha Mapinduzi tuko mbele yenu kuja kujinadi kwenu na kuomba ridhaa yenu, mtuchague tena tuendelee kuunda serikali ili yaliyobaki tuweze kuyatimiza. Nyinyi ni mashahidi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 iliyopita. Tumetekeleza mambo mengi, karibu yote tuliyoyaahidi. Tumejenga skuli, tulitakiwa kwenye ilani yetu kujenga madarasa 1500, tumejenga madarasa 4800. Hivi karibuni vijana wote wa skuli watakuwa wanakwenda kwa shifti moja tu, watoto wote wanaingia asubuhi tu, mchana wakafanye mengine, wakasome na elimu ya dini na mambo mengine. Kwenye afya nyinyi ni mashahidi, wilaya zote tumejenga hospitali za wilaya. Hivi sasa tumeshaanza hospitali za mikoa, Lumumba tayari, na ile ya kule Mahonda hospitali ya mkoa wa Kaskazini inaanza, na kwa maana hiyo tutakamilisha hospitali. Na juzi tu tumetia saini ujenzi mpya wa hospitali ya Mnazi Moja. Afya hiyo. Huduma za maji, nyie ni mashahidi, sina haja ya kusema sana. Maji siku hizi Fumba, Dimani, Bweleo, Nyamanzi, kote maji si tatizo tena. Kwa hivyo tumetekeleza ahadi yetu ya kukupatieni huduma ya maji. Kwa hivyo huduma za jamii zote, afya, elimu, maji na mengineo, mpaka viwanja vya michezo ya vijana wetu tunavijenga kila pahali. Hayo ni kusema kwamba ahadi zetu tumetekeleza, na leo tuko mbele yenu kuomba ridhaa yenu kwa mara nyingine tena, mtuchague tukamilishe kazi iliyobaki. Ndugu zangu, kwa kusema hayo, mie nilosimama mbele yenu ndio mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu zote za ndio mtanipa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan kafanya kazi nzuri, kwa hivyo hatuna budi kumuunga mkono na muombea kura za ndio kutoka kwenu nyote. Mtampa. Wabunge wetu na wawakilishi wetu na madiwani wetu walishasimamishwa mbele yenu. Tunakuombeni sana. Tunakuombeni sana mwapigie kura ili tuunde serikali ambazo ni madhubuti. Lazima tuwe tuna wawakilishi wa kutosha na wabunge wa kutosha kwa serikali zetu mbili, lakini ili tuwe tuna serikali za mitaa madhubuti, tupate madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kura zenu kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oktoba, mnajua jinsi ya kutiki eh? Ile tiki isitoke nje ya kiboksi, itaharibika. Ndani ya kiboksi kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zote.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.